Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika wa kanisa la TAG Rejoice Worship Center RWC. Kanisa ambalo Mungu amenipa neema kuchunga liko Kimara Stopover, Kimara Stopover, Dar es Salaam. Na tuna ibada kila wiki hapo kanisani. Kila siku ya Jumapili tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 mpaka saa 3 ile ya asubuhi, na kuanzia saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa na operation ya maombi na maombezi kwa ajili ya watu wenye shida na mateso mbalimbali. Lakini kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 ile ya mchana tunakuwa na ibada ya pili ambayo pia inaambatana na maombi na maombezi kwa ajili ya watu wenye shida na mateso mbalimbali. Karibu sana kama uko Dar es Salaam kwamba tuweze kushiriki pamoja katika ibada hizo. Lakini pia katikati ya wiki tunakuwa na ibada ambayo inafanyika Jumatano kama Bible study, lakini Ijumaa tunakuwa pia na ibada ambayo ni kwa ajili ya maombi na maombezi. Zote za katikati ya wiki ni saa 10:30 ya jioni. Karibu sana. Na pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini ya skrini yako, 0784 30 65 65. Hiyo namba unapoiona hapo chini ya skrini, basi unaweza ukanipigia simu na tukawasiliana ili kwamba nikupe ushauri, lakini pia niweze kuomba kwa ajili yako katika changamoto yoyote ile ambayo unaipitia katika maisha yako. Karibu sana sasa kwenye kipindi hiki kizuri cha Saa ya Injili, kipindi ambacho kinakujia kwa lengo la kuweza kuinua maisha yako ya kiroho, lakini pia kuinua maisha yako ya kiuchumi, kuinua maisha yako ya kawaida kabisa na shughuli zako mbalimbali ambazo unazifanya katika maisha. Kumbuka kwamba Injili ni kila kitu. Ndani ya Injili kuna kila kitu ambacho unakihitaji katika maisha. Kwa hiyo tunaposema kwamba hii ni saa ya Injili, maana yake katika muda huu kuna kila kitu ambacho ni hitaji lako katika maisha ambacho kiko ndani ya package ya Injili. Kwa hiyo karibu sana uweze kunisikiliza mpaka mwisho, lakini pia unaweza ukawakaribisha rafiki zako wengine ambao unatamani nao pia uweze kusikiliza ama kufuatilia kipindi hiki cha Saa ya Injili. Unaweza ukawapigia simu, waambie tu kwamba wafungulie sasa TV yao, Joy Gospel TV ambayo inapatikana kwa kingamuzi cha Azam Other Channels namba 5, na watanipata moja kwa moja live bila chenga. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sasa naomba moja kwa moja nikuletee ujumbe ambao Bwana amenipa kwa siku ya leo. Ujumbe ambao Bwana amenipa kwa siku ya leo ni ujumbe ambao na kichwa kinasema tangaza msimamo wa imani yako. Na imani ambayo naizungumzia hapa ni ile imani katika Kristo Yesu. Tangaza msimamo wa imani. Na hiyo imani ninayozungumza hapa ni ile imani katika Kristo Yesu. Naomba nisome Biblia, kitabu kile cha Danieli sura ile ya kwanza. Nitasoma mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Danieli sura ile ya kwanza, nitasoma mstari wa kwanza, mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Biblia anasema, huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamuita Shadrach, na Mishaeli akamuita Meshak, na Azaria akamuita Abednego. Mstari wa 8 anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hata jinajisi, hata jitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Danieli akaazimu kutoka moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai ambayo alikunywa mfalme. Nimekuambia kwamba na ujumbe unaosema tangaza msimamo wa imani yako. Tangaza msimamo wa imani. Imani ambayo umeipata, kama tayari unayo imani katika Kristo, hiyo imani inatafutwa, inatafutwa usiku na mchana. Na moja ya mkakati ambao anao shetani katika maisha yako wewe ambaye tayari unayo imani katika Kristo Yesu ni huo mkakati wa kuitafuta hiyo imani. Ni mkakati wa kukutoa ama kukutenganisha na hiyo imani katika Kristo Yesu. Na kama uko unanisikiliza bado hujaipata hii imani katika Kristo Yesu, ndani ya kipindi hiki nataka nikwambie hiyo neema ipo, na utapata imani hii katika Kristo Yesu, na Yesu ataingia ndani yako na atatawala kabisa maisha yako, na baada hapo sasa utangaze msimamo katika imani. Tumesoma maandiko haya kwenye kitabu cha Danieli sura hii ya kwanza, na tumeona habari hizi za hawa vijana wa Kiebrania kina Shadrach, Meshaki na Abednego pamoja na Danieli, ambao hapa sasa hawako katika taifa lao, wameshapelekwa, wako utumwani Babeli. Babeli ilikuwa ni dola yenye nguvu sana kwa kipindi hiki, ambayo mfalme wake aliitwa Nebukadreza. Nebukadreza alikuwa ni mfalme katili, katili, lakini pia alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, nguvu ya kiuchumi, alikuwa na nguvu ya kijeshi, alikuwa na nguvu ya mamlaka, mamlaka kuu ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitikisa dunia kwa nyakati zake. Sasa historia inasema kwamba Nebukadreza aliwahi kuvamia Yerusalemu kwa awamu tatu. Na katika zile awamu tatu, hiyo ni miaka mingi sana huko nyuma kabla ya Kristo, miaka kama 600 na kitu kabla ya Yesu kuja ama kabla ya Kristo, aliivamia Yerusalemu kwa awamu tatu. Na katika zile awamu tatu alifanikiwa kumteka mfalme pamoja na vijana na watu wenye nguvu ambao walikuwa Israeli ama walikuwa Yerusalemu, akawateka na kuwapeleka utumwani Babeli. Katika wale waliotekwa, baadhi yao walikuwepo kina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, kina Ezekieli na wengine wengi walitekwa wakapelekwa kule utumwani Babeli. Sasa hawa vijana kabla hawajatekwa, wakati bado wako kwenye taifa lao kule Israeli, walikuwa wamejifunza kwa habari ya Mungu wao. Walijifunza kwa habari ya imani ya Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa, ambaye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Walijifunza na wakamuelewa, na si tu kumuelewa, ila walitembea pia na nguvu zake katika maisha yao. Walitembea na nguvu zake ambazo ziliwasaidia kuwavusha katika maeneo mbalimbali. Pale ambapo walikutana na vikwazo, ile nguvu ya Mungu ambayo wamejifunza habari zake walipokuwa kule Yerusalemu iliwanyanyua na kuwavusha na kuwapeleka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo wakati Nebukadreza anawateka, anawatoa kule Yerusalemu na kuwapeleka utumwani Babeli, tayari walikuwa na elimu ya kutosha kwa habari ya Mungu wao. Walikuwa na hekima na maarifa kwa habari ya Mungu wao, lakini walikuwa wamejawa na nguvu za Mungu wa mbinguni ambazo ziliwasaidia kuwabeba katika maisha na kutangaza msimamo katika maisha yao. Sasa moja ya mbinu ya shetani anapokuja kwako akakuta kwamba unazo nguvu za Mungu, jambo ambalo anafanya la kwanza kabisa ni kuhakikisha anakutenganisha na hiyo nguvu ya Mungu, kwa sababu anajua kwamba akikutenganisha na hiyo nguvu ya Mungu tayari amekumaliza. Maana hiyo nguvu ndiyo inayosababisha asikusogelee, ndiyo inayosababisha asiingize mambo yake kwako. Akisogea kwako shetani na nguvu zake na mapepo yake, kama una nguvu za Mungu hawezi kukugusa, hawezi kukudhuru, hawezi kukuangamiza. Kwa hiyo mkakati wa kwanza kabisa ambao anaufanya shetani, Ni kuhakikisha kwamba anakutenganisha na ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yao. Sasa baada ya kutekwa kina Shadrach na Meshach na Abednego, sasa wako kwenye taifa la kigeni kabisa, taifa ambalo lilikuwa chini ya Nebukadneza, taifa ambalo lilikuwa limetawaliwa na miungu ya kipagani kila mahali. Nebukadneza aliabudu miungu ya aina mbalimbali, na watu wake ndani ya taifa lile waliabudu miungu ya aina mbalimbali, na waliitumainia, waliisujudia, waliamini hiyo miungu kwamba inaweza kuwasaidia. Wameingia kina Shadrach, wana mungu tofauti na miungu ya kule Babeli, wana mungu tofauti na miungu ambayo haiwezi kuongea, haiwezi kupumua, haiwezi hata kutembea, haiwezi hata kusimama, wala haiwezi kumsaidia mtu katika maisha yake. Wao wamekuja na Mungu aliye hai, yeye atendaye mambo yasiyowezekana, yeye atendaye yale ambayo miungu mingine yote haiwezi kutenda, yeye atendaye mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyatenda. Kina Shadrach, kina Danieli na wenzake wakiwa na Mungu huyo, Nebukadneza akitumiwa na shetani, mkakati wa kwanza kabisa anaofanya ni kuhakikisha kwamba anawatenganisha na ile nguvu ya Mungu ambayo wametoka nayo kule Yerusalemu. Na alijua kwamba akiwatenganisha na ile nguvu, basi anaweza kuwafanyia chochote anachotaka na akafaulu, maana ile nguvu tayari amewatenganisha nayo. Sasa ndio maana mkakati wa kwanza ukiona hapa, anaandaa chakula. Ule mstari wa 5 anasema huyo mfalme akaagiza posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3. Anaandaa chakula baada ya wale vijana kuitwa mbele zake kwamba waandaliwe wamtumikie pale ikulu, wawe watumishi wake. Na moja ya sifa ambayo alitaka kutoka kwao, ya kwanza, alitaka kwanza hawa watu waiabudu miungu yake, waikubali miungu yake, lakini pia alitaka wapendeze, alitaka wanawiri. Kwa hiyo anawaandalia chakula ambacho ndani yake kina unajisi, ndani yake kina mtego ambao kama si Mungu ndani ya kina Danieli wangeweza wakashiriki kile chakula, na matokeo yake wangekuwa wamejiunganisha na miungu ya kipagani ya kule Babeli. Kile chakula, ukisoma ule mstari wa 8, Danieli anakataa kushiriki kile chakula. Anasema Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, hatajitia unajisi. Kwa nini anasema hajitii unajisi? Ni kwa sababu kile chakula kilikuwa kina najisi ndani yake. Kulikuwa na mtego wa shetani nyuma ya chakula kile, na inawezekana kabisa kwamba kile chakula kiliandaliwa kwa miungu ya kipagani, kiliandaliwa kwa miungu ya kule Babeli. Kwa hiyo kile chakula, kwa sababu kina roho za miungu, unaposhiriki umejiungamanisha na ile miungu. Sasa Danieli, kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake, akashtuka, akasema hapana, huu ni ujanja wa shetani, hii ni mbinu ya shetani. Anataka atutenganishe na nguvu ya Mungu, anataka atuondoe kwenye nguvu ya Mungu ambayo tumetoka nayo kule Yerusalemu, na akishafanikiwa kutuondoa atatufanyia chochote anachotaka katika maisha yetu. Danieli akashtuka akasema, hatuko tayari kujinajisi kwa chakula cha mfalme, hatuko tayari kutenganishwa na nguvu ya Mungu aliye hai. Akatangaza msimamo. Rafiki ambaye unanifuatilia sasa, nimetumwa kwako nikwambie, tangaza msimamo. Kama tayari ulishakutana na hii imani katika Kristo Yesu, tangaza msimamo. Shetani ana mbinu nyingi sana za kukutega ili akutoe kwenye imani, lakini tangaza msimamo, tangaza msimamo. Hakikisha kwamba chochote ambacho kinakuja mbele yako, hata kama kina uzuri kwa macho, kinatamanika kwa macho, hata kama kinaonekana kwamba kitakuinua kwenye maisha haya ya hapa duniani, kama ukigundua kwamba ndani yake kuna unajisi, Ndani yake kuna mtego wa shetani ili kukutenganisha na nguvu za Mungu. Weka msimamo hapo, tangaza msimamo kwamba sitakubali kujiunganisha na kitu hicho, hata kama kwa macho ya nyama ni kama kinaniinua, hata kama kwa macho ya nyama ni kama kinanipa utajiri mkubwa, hata kama kwa macho ya nyama ni kama kinanipa faraja kwenye maisha, lakini ukigundua kwamba lengo lake ni kukutenganisha na nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, tangaza msimamo, usikubali kukisogelea. Tangaza msimamo, kataa chochote ambacho kinakutenga na nguvu ya Mungu. Tangaza msimamo, kataa chochote ambacho kinakuweka mbali na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hata kama kitu hicho kinavutia kwenye macho ya wanadamu, hata kama kinaweza kukupa majibu yako ya kibinadamu, lakini kinakutenganisha na Mungu. Weka msimamo kwamba ni bora niangamie, ni bora nife, ni bora hata nikose hiyo kazi, ni bora hata nikose hicho chuo, ni bora nikose hizo pesa, kuliko kutenganishwa na nguvu za Mungu wangu ambaye namtumainia. Tangaza msimamo katika imani yako. Biblia inasema kwamba mfalme akatoa agizo kwamba kiandaliwe chakula chenye hadhi ya kifalme na divai yenye hadhi ya kifalme. Alafu wale vijana ambao wamechaguliwa pale, wakiwepo kina Danieli na vijana wengine wa Kikaldayo pia walikuwepo, kwamba washiriki kwa pamoja kile chakula kwa muda wa miaka 3. Na baada ya miaka 3 watapelekwa mbele ya mfalme, wataangaliwa. Yule ambaye amenenepa, amenawiri zaidi ya wengine, huyo ndiye atakayechaguliwa atumike mbele ya mfalme, ndiye atakayechaguliwa awe kwenye ikulu ya mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo chakula kile kilikuwa chakula cha level ya juu, chakula chenye hadhi ya kifalme. Sio rahisi kukikataa. Ukienda kichwa kichwa, unaweza ukasema huu si ndio muujiza? Hapa si ndio Mungu ameniona kwamba chakula kile kile ambacho anakula mfalme na mimi nimeandaliwa nile chakula hicho. Unaweza ukafikiria kwamba ni muujiza, lakini kumbe kuna mtego uko nyuma yake, kwamba ukiingia tu unanasa, na ukishanasa maana yake nguvu za Mungu ndani yako zinayeyuka. Zikishayeyuka, shetani atakufanyia chochote kile anachotaka. Rafiki, hakikisha kwamba unalinda nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yako kuliko kitu kingine chochote kile. Yaani, weka ulinzi wa kutosha, weka ulinzi wa maombi, weka ulinzi kwa kukesha, weka ulinzi kwa mifungo ya mara kwa mara, weka ulinzi kwa kulisoma neno la Mungu mara kwa mara, kwa sababu likikaa ndani yako ni ulinzi tosha, ili chochote kisifanikiwe kuiondoa ile nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Hiyo nguvu ya Mungu inatafutwa. Hiyo imani ulionayo inatafutwa usiku na mchana. Shetani anatamani kwamba aikamate hiyo imani, ainyofoe ndani yako. Anatamani kwamba hiyo nguvu ya Mungu ambayo unatembea nayo aiondoe ndani yako, ama akutenganishe nayo, ili utembee kama mwanadamu wa kawaida, uwe tu mtu kama mtu wa kawaida. Unajua hata Samsoni alisema kwamba nikinyolewa nywele zangu nitakuwa kama mtu wa kawaida. Mkakati wa shetani ni kukunyoa nywele zako, ni kukutenganisha na nguvu ya Mungu ili uwe mtu wa kawaida. Na ukiwa mtu wa kawaida, Delila atakufanyia chochote anachotaka. Ukiwa mtu wa kawaida, Wafilisti watakukamata na watakufanyia chochote wanachotaka. Watakufanyia dhihaka, watakusababisha uteseke, watakupeleka kusaga ngano kwa sababu huna nguvu ya kuweza kupambana nao tena. Nataka nikwambie rafiki yangu kwamba ukitaka uwe salama, tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Hata shetani angekuja mbele yako ameshika vitu vinavyovutia, aje mbele yako na vitu ambavyo vinatamanika, ukishajua kwamba huyu ni shetani, tangaza msimamo. Ni bora ufe na njaa ingawa hautakufa na njaa. Ni bora hata ungeangamia ingawa hautaangamia, lakini ni bora hata ungeangamia kuliko kukubali kuambatana na shetani na akunyang'anye nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Ni bora uangamie wakati umeendelea na msimamo wako wa kuishikilia imani katika Kristo Yesu. Biblia yangu inasema kwamba Danieli akaweka msimamo, akatangaza msimamo kwamba siko tayari mimi na wenzangu kujinajisi kwa chakula hiki cha mfalme. Alijua kwamba ndani yake kuna mtego. Alifahamu kwamba ndani yake shetani amekusudia kwamba wakishiriki tu wajikute wameunganishwa ama wameungamanishwa na miungu ya kule Babeli, alafu wametenganishwa na Mungu wao wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo akaweka msimamo kwamba hata kama tutauawa potelea mbali, lakini msimamo wetu ni kwamba hatutajinajisi kwa chakula hiki cha mfalme. Sikiliza, baada ya kutangaza msimamo ule, yule towashi ambaye alipewa kazi ya kuwaandalia chakula, kwanza alishtuka, akawaambia kwamba haiwezekani, maana tayari mfalme ameshawapitisha nyie na anatarajia kwamba wote mtakula hiki chakula ili baada ya miaka 3 aone nyuso zenu zinameremeta, aone mmenenepa, mnapendeza. Kwa hiyo mfalme akisikia kwamba mimi nimewaruhusu msile hiki chakula, mimi nitakatwa kichwa. Daniel akatumia hekima aliyokuwa nayo, maana walitokea Yerusalemu wamejawa na hekima, walitoka Yerusalemu wamejawa na maarifa. Akatumia hekima aliyokuwa nayo, akamwambia yule mkuu wa matowashi kwamba wala usiwe na wasiwasi, tupe siku 10, tujaribishe kwa siku 10, na ndani ya siku hizi 10 tutakula mtama na maji peke yake. Acha wengine wale chakula hicho cha mfalme, watumie hayo mapochopocho, wale hiyo posho ya mfalme, sisi hatuna haja nayo. Turuhusu ndani ya siku 10 tule mtama na maji peke yake, na baada ya siku 10 tuite, alafu tuangalie sisi na wao, tuangalie sisi na wale wanaokula mapochopocho. Kama ukiona kwamba tumedhoofika kuliko wao, basi utulazimishe kula chakula hicho. Lakini ndani ya siku 10 ukitukagua na ukagundua kwamba tumenawiri kuliko wao, basi tuache, tuendelee kula mtama, tuendelee kula maji. Daniel alijua kwamba ule mtama na maji vikiambatana na nguvu ya Mungu ni zaidi ya chakula cha ikulu, ni zaidi ya chakula cha mfalme. Kwa hiyo akaomba kwamba wapewe siku 10 za majaribio. Na yule towashi nampenda kwa sababu hakulazimisha, akawapa nafasi kwamba ninaruhusu. Daniel pamoja na wenzake Shadrach, Meshach na Abednego wakaanza kula mtama, wanakunywa na maji. Wakati wenzao wako pembeni wanakula mapochopocho ya mfalme, na najua walikuwa wanacheka na kuwatukana wakiwaambia, nyie hamna akili sawa sawa, chakula cha mfalme kimeletwa hapa na mapochopocho yote, chakula chenye viwango vya ikulu, nyie mnakikataa. Najua waliwacheka, najua waliwatukana, kama ilivyo leo kwamba ukitangaza msimamo pale kazini kwako, wenzako wanapokea rushwa, wewe unakataa kupokea rushwa, watakucheka, watakutukana, watakuambia utakufa maskini. Wakati wenzako wanatoa rushwa ili wapandishwe cheo, wewe unakataa, watakucheka, watakutukana, watakuona huna akili sawa sawa, wataona kama dishi limeruka, limecheza, watakuona kama vile ni kichaa namna fulani hivi, watakuona kama vile umepitwa na wakati. Nisikilize nikwambie, tangaza msimamo. Hata wangekuona kwamba umepitwa na wakati, wewe unafahamu kwamba hujapitwa na wakati. Hata wangekuona kwamba wewe ni kichaa, wewe unafahamu kwamba mimi sio kichaa. Acha wakutazame hivyo, watakutukana, watakucheka, watakudharau, watakukalia vikao kwamba kwa nini unakataa kupokea rushwa, na watakuwekea mikakati ya kufukuzwa kazi, maana wanaogopa kwamba utawashitaki ama utawachomea, utaharibu mipango yao. Watafanya kila vituko katika maisha yako, lakini usibadilishe msimamo wako. Tangaza msimamo, tangaza msimamo, tangaza msimamo wa imani yako. Usitikisike pale kazini kwako, pale kwenye biashara yako, pale mtaani kwako, pale kwenye utumishi wako, pale kwenye masomo yako, kwa namna yoyote ile tangaza msimamo. Hata kama ni kazi unaenda kuomba mahali na yule bosi akakwambia kwamba lazima unipe rushwa ya ngono, Wengine wamepoteza imani yao kwa sababu ya kutafuta kazi. Bosi anakuambia kwamba hupati kazi hapa mpaka unipe rushwa ya ngono. Na wengine wamepoteza imani kwa kukubaliana. Mungu amenituma nikuambie, tangaza msimamo. Hata akikutishia kwamba usiponipa rushwa ya ngono haupati kazi, wala usitetemeke, maana atoaye kazi ni Mungu wa mbinguni. Mungu ndiye anayejua mwisho wako toka mwanzo, ndiye anayefahamu kwamba unatakiwa uishi kwa namna gani. Kwa hiyo wala usitikiswe na huyo bosi anayekutishia kwamba usiponipa ngono siwezi kukupa kazi. Mkatalie, mwambie sikupi ngono na wala sitatoa rushwa. Mwambie kabisa, tangaza msimamo. Unapotangaza msimamo, Mungu wako atasimama upande wako na atakutetea, na ushindi mkubwa utaupata maishani mwako. Tutauona hapa mwishoni leo kwenye ujumbe wangu huu, ushindi ambao unaweza ukaupata kwa kutangaza msimamo. Ingawa ni gharama, kutangaza msimamo ni gharama, lakini wewe tangaza tu msimamo. Usikubali kuyumbishwa katika imani yako. Wengine mko chuo mnasoma, na anakuja profesa na kuambia kwamba ili uweze kufaulu masomo haya lazima unipe rushwa ya ngono. Nimekuja hapa kukuambia kataa. Nasema tena kataa. Usikubaliane na maagizo yake, usikubaliane na hiyo rushwa ya ngono. Wewe kataa. Mungu wa mbinguni atakupigania, atakutetea, atakushindia katika masomo yako, na utafanya vizuri kuliko wao. Utafanya vizuri kuliko wale ambao wametoa rushwa ya ngono. Wewe tangaza msimamo, ilinde imani yako, itetee imani yako, kama kina Danieli waliotangaza msimamo kwamba hatutajinajisi kwa chakula cha mfalme ambacho kina unajisi ndani yake. Danieli na wenzake wakala mtama ndani ya siku 10. Hebu fikiria, wenzao wako pembeni, mapochopocho yote ya mfalme yameletwa hapo, na ibilisi alivyo mjinga tena ndio kabisa ni kama na harufu inakuja kubwa kuliko vile ambavyo watu walizoea, ili tu kuwashawishi hawa jamaa walegeze msimamo wao. Lakini kina Danieli wamefumba macho, wanasema hata kama tutaona chakula cha mfalme ni kizuri, kinapendeza kwa macho, kinavutia kwa macho, sisi tutaendelea kula mtama wetu na maji. Acha tuendelee kula mtama, tubaki na Mungu wetu. Acha tuendelee kunywa maji peke yake, tubaki na Mungu wetu. Wakatangaza msimamo, wakala mtama ndani ya siku 10. Sikiliza sasa, baada ya siku 10, ule mstari wa 13 anasema, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Baada ya siku 10, Danieli naomba kwamba nyuso zetu zitazamwe, alafu pia tazama nyuso za wale ambao wanakula mapochopocho ya mfalme, na baada ya kutazama ututendee kwa kadri ya utakavyoona. Kama ukiona kwamba nyuso zetu zimependeza zaidi, basi tuache tuendelee kula mtama, maana tunaye Mungu aliye hai. Tunaye Mungu ambaye anaweza kututetea hata katikati ya matisho ya miungu ya kipagani. 14 anasema, basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10 hata mwisho. Sikiliza hapa, hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi, zilikuwa nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi, imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi, nasema zaidi, na miili yao ilinenepa zaidi kuliko wale vijana ambao walikula mapochopocho ya mfalme. Oh, nakutabiria katika muda huu sasa, rafiki ambao unanisikiliza, kwamba utakapoweka msimamo katika imani yako, ndani ya siku chache uonekane Bora kuliko wao. Ndani ya siku chache uonekane unameremeta kuliko wao. Ndani ya miezi michache uonekane umechanua kuliko wao. Ndani ya miaka michache uonekane umefanikiwa kuliko wao. Nisikilize nikwambie, unapotangaza msimamo katika imani yako, kitu Mungu anafanya maishani mwako, anakufanya bora kuliko wao. Kumbuka hao jamaa walikula mavyakula ya mfalme, lakini Mungu akawafanya kina Danieli waliokula mtama wakawa bora kuliko wao. Mungu wangu aliye hai akufanye bora kuliko wao. Pale ofisini kwako akufanye bora kuliko wao. Pale kwenye biashara yako akufanye bora kuliko wao. Hata kama umezungukwa na watu wenye mitaji mikubwa kuliko wewe pale kwenye biashara yako, kwa sababu umetangaza msimamo wa imani yako, Mungu wangu akufanye bora kuliko wao. Hata kama mtaji wako ni mdogo, lakini akufanye bora kuliko wao. Pale ofisini pale, inawezekana kuna watu ambao wanapokea rushwa, wanakula rushwa, na wako ofisi moja na wewe, na wana elimu kuliko wewe, wana ujuzi kuliko wewe. Wewe tangaza msimamo tu. Nimekuombea leo kwamba Mungu wangu akufanye bora kuliko wao. Hata kama wana ujuzi kuliko wewe, wana elimu kuliko wewe, wana umaarufu kuliko wewe, unapotangaza msimamo, Mungu atakufanya bora kuliko wao. Chochote ufanyacho kitakuwa ni bora kuliko cha kwao. Popote uendapo utaonekana bora kuliko wao. Kina Danieli baada ya siku 10 wakaonekana nyuso zao ni nzuri kuliko wao, miili yao imenenepa kuliko wao. Ni kwa sababu hiyo ni faida ya kutangaza msimamo. Ndugu yangu, usiogope, usitishiwe nyau, tangaza msimamo. Usitishiwe chakula, usitishiwe dengu, usitishiwe chakula cha mfalme, usitishiwe mafanikio ya hii dunia. Anayeinua watu ni Mungu, anayefanikisha watu ni Mungu, wala sio mwanadamu. Mwanadamu awaye yote asitishie maisha yako, asikutishie kuhusu destiny yako. Anayejua mwisho wako mwema ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo tangaza msimamo wa imani yako, ilinde imani yako, usikubali kutikisika. Tunaishi katika nyakati ambazo shetani amesambaza majeshi yake kila mahali, kila kona amesambaza majeshi yake, na lengo lake kubwa ni kuishambulia imani, ni kushambulia imani, ili kwamba watu ambao wameishika imani katika Kristo Yesu waweze kutikisika, waachie msimamo wao, watenganishwe na ile nguvu ya Mungu. Na akishafanikiwa hapo, atakufanyia chochote atakacho. Usiku utashangaa umelala, kama nguvu za Mungu zimeondoka kwako, watakuja watakukaba, watakuja watakuchanja machale. Utashangaa usiku umelala, yanakuja mapepo, yanakuja majini, yanazini na wewe. Na kuna wengine wananisikiliza hapa, kila usiku unashangaa unazini na majitu ambayo huyajui. Nisikilize nikwambie, hiyo yote ni kwa sababu shetani akija kwako haioni nguvu ya Mungu, akija kwako haioni imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anaweza kukufanyia chochote anachotaka. Ukitaka hao wachawi wasiendelee kuyatesa maisha yako, ukitaka hayo mapepo yasikutese kwenye maisha yako, ukitaka hayo majini na hiyo mizimu na hayo manguvu ya shetani yanayokuja kwako usiku na unajikuta unazini na majitu ya ajabu ajabu, ukitaka yasiendelee kwako, hakikisha kwamba unaitunza imani. Na kama hujampokea Yesu leo utampokea, na baada ya kumpokea hakikisha kwamba unatangaza msimamo katika maisha yako kama kina Danieli. Oh, nawapenda sana hawa jamaa walivyoamua kwamba lolote liwalo na liwe, lakini hatutakubali kujinajisi kwa chakula cha mfalme. Lolote liwalo na liwe kwako, lakini usikubali kujinajisi. Usikubali mtu aichezee imani yako. Usikubali mtu akutoe ama akutenganishe na nguvu za Mungu katika maisha yako. Maana akifanikiwa tu hapo amekumaliza, amekumaliza kabisa. Anaweza kuchezea ndoa yako, anaweza kuchezea biashara yako, anaweza kuchezea watoto wako, anaweza kuchezea afya yako, kama tu amefanikiwa kukutenganisha na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo linda sana hiyo nguvu ya Mungu, linda sana hiyo imani katika Kristo ndani yako. Usiruhusu chochote kije kikutenge. Weka msimamo, baki na Mungu wako, baki na imani yako, baki na msimamo katika Kristo Yesu, baki na wokovu wako. Acha mambo yote yapite mbele yako yanayotamanisha. Kama yamekuja kwa lengo la kukutoa kwenye imani, wewe simama, wewe baki na imani yako. Acha watu wakucheke, acha wakudharau, acha wakutukane, lakini baki na imani yako, baki na msimamo wako, maana kuna faida na kuna ushindi mkubwa mbele, huko mbele, kwa mtu ambaye ametangaza msimamo wa imani yake. Hebu sikiliza hii mstari ya mwisho, ule mstari wa 19. Mstari wa 19. Biblia inasema hivi: naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Baada sasa miaka mitatu, kumbuka siku 10 peke yake zilitosha kuwafanya wawe bora kuliko wao. Mungu anaweza kufanya bora kuliko wao kwa siku chache. Siku 10 zilitosha kuwafanya kina Danieli kuwa bora kuliko wale vijana wanaokula mapochopocho ya dunia hii ambayo yameambatanishwa na nguvu za kuzimu, yameambatanishwa na miungu ya kipagani. Siku 10 peke yake. Sasa baada ya pale wakaruhusiwa waendelee kula mtama mpaka miaka 3 ikaisha. Miaka 3 imeisha, mfalme akawaita wale vijana wote waende mbele zake, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele za mfalme. Unaona sasa faida ya msimamo. Wale ambao walikataa kutangaza msimamo wakala mavyakula ya mfalme, wakaonekana hawastahili, wakaonekana hawafai. Lakini kina Danieli waliotangaza msimamo wakala mtama peke yake, mwisho wa siku wakapata kazi, wakasimama mbele ya mfalme, wakaajiriwa kwenye ikulu ya mfalme kwa sababu walitangaza msimamo. Na kuombea tena, rafiki yangu ambaye unanisikiliza, kama hujaokoka umpe Yesu maisha, lakini kama umeshaokoka tangaza msimamo, tangaza msimamo. Watakucheka sana, maana marupurupu ya dunia hii yatapita mbele zako, lakini nyuma yake yana mitego. Utakapokataa watakudharau, watakucheka, watakutukana. Wewe usijali, baki na imani yako, baki na Yesu wako, baki na wokovu wako, maana mbele ya siku watashangaa. Wewe utainuliwa, watabaki chini. Wewe utafanikiwa, watabaki chini. Wewe utakuwa juu na utastawi kuliko wao, utameremeta kuliko wao, utakuwa bora kuliko wao, utakuwa zaidi kuliko wao, kwa sababu ya Mungu ambaye umetangaza msimamo katika yeye. Rafiki yangu, nataka nikuombee. Najua hapa unanisikiliza, inawezekana umeokoka. Kama umeshaokoka, nitakuombea kwamba Mungu akupe hiyo neema ya kutangaza msimamo wa imani yako. Lakini kama hujaokoka, nitakuombea ili uipate hii imani katika Kristo Yesu. Maana hii ndio imani pekee ambayo itakufanya uweze kushinda mbele ya miungu, uweze kushinda mbele ya mapepo, uweze kushinda mbele ya wachawi, uweze kushinda mbele ya mizimu ya babu zako na bibi zako. Hii imani katika Kristo ndiyo peke yake, peke yake, namaanisha hakuna imani nyingine itakayokusaidia kushinda nguvu za uchawi, nguvu za mizimu, nguvu za mapepo. Hakuna. Ni hii imani katika Kristo Yesu itakufanya uweze kushinda. Kina Danieli waliishinda miungu ya Babeli kwa sababu ya imani waliokuwa nayo, kwa sababu ya Mungu waliyemwamini, na wakatangaza msimamo kuhusu Mungu wao. Leo nataka nikuombee. Jambo la kwanza, nitaomba kwa ajili yako unayetamani kuipokea hii imani katika Kristo Yesu, maana yake unayetamani kuokoka. Na jambo la pili, nitaomba kwa ajili yako wewe unayepitia changamoto mbalimbali katika maisha, labda umeokoka ama hujaokoka, na ungetamani Mungu akutane na wewe Huu ni wakati wako. Wewe ambaye hujaokoka, sasa tuanze na wewe. Tuanze na wewe. Hebu tubu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Mimi nitakuongoza tu kwa sababu ni jambo jipya kwako, lakini wewe tamka nyuma yangu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako, ili uipokee hii imani katika Kristo Yesu, na Yesu akae ndani yako akusaidie kushinda miungu, kushinda mapepo, kushinda wachawi na nguvu zote za giza. Hebu sema, Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Nimesikia kwa habari ya imani katika Kristo Yesu. Na sasa ee Mungu, ninakuja mbele zako, ninatubu. Naomba unisamehe. Nioshe kabisa kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Na kuanzia leo niwe mali yako Mungu, nisiwe mali ya shetani tena. Shetani asiniweze, mapepo yasinionee tena, wala miungu ya shetani isinionee tena, katika jina la Yesu, amen. Rafiki, baada ya sala hiyo fupi tu ya toba, nataka nikwambie umesamehewa, umesamehewa. Hata shetani angekuletea mahubiri akukumbushe dhambi zako za zamani, wala usimsikilize. Wewe umesamehewa. Hata rafiki zako wakukumbushe, wakuambie wewe huwezi kusamehewa, wanasema wao, lakini Mungu anasema amezisahau dhambi zako zote, ya kale yamepita, wewe sasa ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Jambo la msingi kwako, jambo la msingi kwako, hakikisha kwamba unaenda kanisani. Tafuta kanisa Jumapili hii, nenda kanisani popote pale unaponisikiliza, kama ni Tanzania ama nje ya nchi, popote pale ulipo umeshaokoka kwa sala hii, hakikisha unaenda kanisa la watu waliookoka na waambie kwamba umeokoka kwenye kipindi cha Saa ya Injili kinachorushwa Joy Gospel TV. Nataka nikwambie watakusaidia na utakuwa mshindi maishani mwako. Lakini kama uko Dar es Salaam, Tanzania, na kukaribisha Rejoice Worship Center RWC. Tuko pale Stopover, tuko Stopover Kimara, Dar es Salaam. Tuna ibada pale kila siku ya Jumapili saa 12 asubuhi mpaka saa 3 ni ibada ya kwanza, na saa 3 mpaka saa 4 ni operation ya maombi na maombezi kwa watu wenye shida na mateso yaliyoshindikana, na kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ni ibada ya pili. Karibu sana. Namba yangu ya simu utaiona hapo chini, unaweza ukanipigia ili kwamba niweze kukushauri, lakini pia niweze kuendelea kuomba pamoja na wewe. Basi naomba niombe kwa ajili yako ambaye unapitia changamoto yoyote katika maisha, neema ya Mungu ikutoshe. Wewe ambaye ni mgonjwa, nguvu ya Mungu itakutembelea hapo ulipo. Na wewe ambaye unapitia changamoto ya kiuchumi katika ndoa na maeneo mengine mbalimbali, nguvu ya Mungu itakutembelea hapo hapo ulipo, na Bwana atakusaidia, utasimama imara na utasonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji wangu popote pale anaponitazama sasa, namuinua mbele zako. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo ziko ndani yangu, na ninapotamka hapa zinatoka kwenye kinywa changu na zinapita pia kwenye mkono wangu na zinapenya milima na mabonde na zinaelekea pale ambapo mtazamaji wangu ananifuatilia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe unayepitia changamoto katika uchumi wako, nalituma neno la Bwana likutembelee hapo ulipo na likutoe katika shida hiyo, likutoe katika mateso hayo, katika jina la Yesu aliye hai. Kama uchumi wako unayumba, Bwana auimarishe. Kama uchumi wako umelegea, Bwana auimarishe, akupe kibali katika shughuli zako unazofanya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, akuinue, akuinue, akuongeze, akuongezee hata mtaji katika shughuli ambazo unafanya, katika jina la Yesu aliye hai. Uchumi wako uimarike kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Naomba kwa ajili yako ambaye ni mgonjwa. Inawezekana unapitia magonjwa sugu yaliyoshindikana. Mungu amenipa hii neema, nimekuwa nikiomba na wagonjwa wenye magonjwa sugu yaliyoshindikana. Najua mateso unayoyapata, naelewa shida unayopitia, Na Mungu amenipa hili neno ili kwamba likuponye kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uponyaji wako. Wewe ambaye uko kitandani na huwezi kuinuka, anza kuinuka kwa imani, anza kuinuka kwa imani katika jina la Yesu. Wewe ambaye una magongo, unatembelea magongo, yatupe kwa imani, anza kutembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe kipofu, ona sasa katika jina la Yesu, ona sasa kwa jina la Yesu. Wewe kiziwi, ingawa unisikii kwa sasa, lakini natangaza kabla sijamaliza mahubiri haya, uanze kusikia kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea muujiza wako sasa, na Bwana aiponye ndoa yako, na Bwana akutetee pia katika ndoa yako, akupe furaha, akupe amani. Na wewe ambao uko kwenye ndoa miaka mingi hamjapata watoto, pokeeni watoto kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Rafiki, asante sana kwa kunisikiliza. Naomba niendelee kukaribisha kuendelea kuifuatilia Joy Gospel TV. Utapata vitu vizuri vya kuinua maisha yako ya kiroho na hata maisha yako pia ya kimwili. Lakini usiache kufuatilia vipindi vyangu kila siku ya Alhamisi saa 3 usiku na kila siku ya Jumamosi kinarudiwa saa 10 ya jioni. Na karibu sana Rejoice Worship Center RWC Kimara Stopover, Dar es Salaam. Namba yangu ya simu iko hapo chini, nipigie, tushauriane, nikuombee na niendelee kukutia moyo katika maisha yako. Asante sana kwa kunifuatilia. Mungu wangu akubariki sana. Bye bye. Amen and